Na mtazamaji, tumerejea tena kwa mara nyingine. Asante kwa kuendelea kutazama BARAGUMU Live kutoka hapa Channel 10 kilicho bora kabisa, na kama ambavyo tulikuahidi hapo awali tutakuwa na Dr. Mohamed Alfani ambapo tutakuja kuzungumzia usafi wa kinywa kisasa. Yaani sio tu usafi wa kinywa kisasa, sio usafi tu wa kinywa bali ni usafi wa kinywa kisasa.
Kisasa.
Ndio. Sio umenipata eh?
Hiyo hiyo nayo ina kisasa tena.
Kwanza Ken, tuanze hapa hapa. Wewe unasafishaje kinywa chako?
Mimi bwana natumia mswaki na dawa yake.
Ndio? Ehe.
Baada ya hapo nakuwa nimemaliza kazi Mwakapotela.
Ulikuwa umeshamaliza kazi?
Nakuwa nimeshamaliza kazi.
Ndio. Basi kuna vitu vya kujifunza hapa leo.
Kwa kuna vitu kweli vya kujifunza.
Ndio. Dr. Mohamed anatoka East Dental Clinic iliyoko hapa hapa jijini Dar es Salaam, lakini pia ni taasisi ambayo kwa kweli imekuwa ikitushika mkono katika mambo mbalimbali kwenye utoaji wa elimu, lakini pia tunapoandaa matukio yetu mbalimbali. Asante sana Dr. Mohamed kutoka East Dental Clinic. Karibu sana.
Asante sana.
Ndio.
Umeanza na swali zuri kwa kumuuliza Ken anasafishaje meno na yeye akakujibu kwamba anatumia mswaki na dawa.
Ndio. Kenya. Ehe. Ndio.
Sisi kwenye upande wa afya ya kinywa na meno, nguzo yetu kubwa ama kuu tunasema ni usafishaji wa kinywa vizuri, sababu kwa sasa hivi kulingana na maendeleo tunaamini watu wengi wanasafisha meno yao, lakini changamoto inakuja, je, wanasafisha kinywa vizuri?
Sawa sawa.
Sasa utakuta mtu anaamka asubuhi anapitisha mswaki mdomoni kwa dhamira ya kusafisha kinywa chake, lakini anaacha mabaki mengi ya vyakula mdomoni, na hayo mabaki yanapelekea fizi kuvimba na kusababisha ugonjwa wa fizi, lakini pia inasababisha meno kutoboka.
Ndio.
Sasa akija kwa daktari wa meno anafanyiwa uchunguzi, anaambiwa una shida moja mbili tatu, na tatizo ni kuto kusafisha meno vizuri.
Sawa sawa. Vizuri.
Anashangaa, mbona mimi nasafisha meno yangu kila siku?
Ndio.
Lakini je, unasafisha vizuri? Sasa kikawaida, usafishaji wa meno unahusisha kutumia mswaki.
Ndio.
Mswaki unaweza ukawa mswaki wa mti ama mswaki, yani ule mswaki wa mti unaitwa mswaki hata kwa Kiingereza, hata kwa Kiingereza.
Mswaki.
Au unaweza ukawa mswaki ambao hii tunayotumia, naomba nionyeshe watazamaji.
Sawa. Huu wa kwanza?
Huu wa kwanza unaweza ukawa mswaki wa plastiki wa dukani kwa mangi, ukatumia kusafisha kinywa chako, au unaweza ukawa mswaki huu ambao ni wa kisasa, ambapo tofauti na ule mswaki wa kawaida, huu unatanuka na kufuata tunaita morphology ya jino.
Ehe. Ndio. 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 Ndio.
Utasafisha pembeni, utasafisha pembeni, utasafisha na katikati, kwa sababu jino kwa maana ya magego yana pande nne: upande wa kulia, upande wa kushoto, upande wa juu ya kutafunia na katikati ya meno.
Ndio. Ndio.
Sasa ikitokea hujasafisha kuta zote hizo vizuri, aidha umesahau kusafisha katikati ya meno au upande wa ndani wa jino au upande wa nje, ukaruhusu mabaki ya vyakula yakabaki pale, matokeo yake meno yataharibika. Sasa kwa kuliona hilo, sisi madaktari wa meno tumeongeza vifaa vya kusaidia watu kusafisha meno yao vizuri, sababu tunafahamu kwamba ikitokea mswaki uko flat tu unaweza ukasafisha sehemu ya juu ya jino, lakini tuna upande wa pembeni, wa nje wa jino na upande wa ndani.
Ndio. Ndio. Upande wa ndani.
Kwa hiyo ukiwa na mswaki ambao angalau uko katika engo ambayo inasaidia kusafisha jino upande wa nje na upande wa ndani kwa mara moja, itasaidia kwenye kusafisha meno.
Na upande wa ndani. Ndio.
Na ndio maana mada yetu tunasema kwamba kusafisha meno kisasa.
Okay. Kisasa.
Naam.
Ken, umeelewa sasa hapo eh?
Hapo nimeelewa.
Yaani kusafisha kinywa ni jambo lingine, lakini kisasa ni jambo lingine na vizuri.
Na na vizuri
Sio kama vizuri.
Yes, yes.
nayo pia ni jambo lingine.
Unajua huenda kweli ni watu tumezoea kuwa na tunasafisha kinywa. Asubuhi tunaondoka. Tunasafisha, lakini je, tunasafisha ipasavyo? Dr. Mohamed kutoka East Dental Clinic leo ndio maana yuko hapa anatupa elimu hii. Lakini kwanza tuanzie tunaposema kinywa ni nini? Huenda mtu akajua kinywa labda ni meno, ili aelewe kwa undani Na sasa wewe utupe namna bora ya kusafisha kinywa hiki, na kwenye matumizi pia ya dawa kutoka kampuni mbalimbali. Kuna sisi tunaweka dawa kwenye mswaki wetu, nitaomba hilo pia ulizungumzie. Tunasafisha alafu tunaweka maji, tunapiga, kwa lugha yetu tunasema unasukutua mnani, alafu unatema tena, unatafuta maji mengine, unahakikisha ile dawa, yani hutaki kabisa dawa ikae mdomoni. Karibu Dr. Mohamed.
Asante. Tukianza na swali la kwanza, kinywa kinahusisha meno, ulimi na sehemu za ndani za mdomo mpaka sehemu ya kwenye koo.
Okay.
Hicho ni kinywa. Kwa mtu mzima anatakiwa awe na meno ambayo ni idadi yake ni 32. Kwa mtoto mdogo meno yake yanatakiwa yawe ni 20. Na kwenye usafi wa kinywa pia tutabidi tumsemee na mtoto pia anasafishaje kinywa.
Ndio.
Kwa hiyo kwa upande wa kusafisha kinywa vizuri, lazima tusafishe meno vizuri, lakini ulimi ni sehemu ya kinywa. Tunatakiwa tusafishe ulimi vizuri, sio kwa nguvu, sio kwa nguvu. Naomba nirudie hapo vizuri.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu ulimi ni nyama, tunasema soft tissue, na kama utatumia nguvu kubwa kusugua na kusafisha ulimi, unaweza ukaletea madhara ulimi. Kwa ulimi unatakiwa usafishwe kwa tahadhari kidogo, kukumbuka kwamba hii ni soft tissue, na pia juu ya ulimi kuna vifaa ambavyo vinatumika kufyonza na kumeng'enya chakula. Kwa hiyo hutakiwi kutumia nguvu uka damage ama ukaathiri ulimi ulivyo. Na kwa kulikumbuka hilo, tuna kifaa hapa ambacho ni cha kusafishia ulimi.
Okay.
Ken, unakiona eh?
Nakiona.
Tofauti yake hii na mswaki ni kwamba haina brush zile za kukamata na kusafisha ulimi kwa nguvu. Kwa hiyo hii tunaita tongue scraper. Unapitisha kwenye ulimi taratibu na kusafisha ulimi, kwa sababu tunakumbuka kwamba ulimi pia unaruhusu mabaki ya vyakula kukaa, na wakati mwingine inaweza kusababisha harufu mdomoni.
Yani.
Okay.
Kwa hiyo kwenye kusafisha kinywa chetu kisasa tuna kifaa hichi hapa ambacho tunaita tongue scraper.
Ndio.
Kwa hichi kifaa unapitisha taratibu tu kwenye ulimi.
Ah,
Tukumbuke kwamba nguvu ya kusafisha kinywa chetu inatakiwa iwe nguvu ya kiasi.
Ndio.
Tuliona tusitumie nguvu kubwa sana.
tumie nguvu kubwa sana.
Tuliona kwenye mitandao ya kijamii kuna clip zinazunguka, jamaa anasafisha kinywa kavua shati.
Sasa sisi tukajua jamaa anajipenda kweli kweli yani. Yaani anapiga ile mpaka mtu wa pili unasikia kuchu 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 kuchu.
Sisi Afrika hiyo ni kazi. Yaani ukitoka hapo upo hoi.
Ndio.
Yes, unatakiwa utumie tunasema gentle pressure.
Yeah.
Nguvu ya kiasi ya kutokuathiri meno na nyama ambazo ziko mdomoni.
Sasa.
Nyama hizo ni fizi pamoja na ulimi.
Sasa.
Kwa hiyo unatakiwa nguvu ya kiasi kwenye ukikosa hii tongue scraper ukataka utumie mswaki usafishe ulimi, hakikisha ule una taratibu unapangusa ulimi.
Okay.
Sasa unajua ulimi umeanzia mbali kidogo na umeniambia kinywa ni pamoja na koo.
Ndio. Ndio.
Koo nalo linapaswa kusafishwa. Maana kuna mwingine anasafisha kinywa mara unasikia anatapika huko.
Tunatakiwa ndio
Yaani katika usafishaji wa kinywa chake unasikia mtu anatapika huko.
Inamletea shida.
Kama nilivyosema awali, usafishaji wa kinywa unahusisha kusafisha ulimi, lakini taratibu.
Ndio.
Kwa hiyo ile kupeleka ulimi na mswaki mpaka kwenye koo ukataka kujisababishia madhara, hiyo hairuhusiwi. Ulimi unaanzia hapa kwenye tip ya mwanzo mpaka karibu na koo. Lakini usafishaji tukumbuke uwe ni wa taratibu na tahadhari sana, kwa maana uwe usafishe taratibu.
Sawa sawa. Yeah. Ken, sasa umeelewa nadhani?
Na dokta, Nimekuelewa Mwaka.
Haya.
Na dokta, sasa tukiwa hapo hapo kwenye kusafisha kinywa, kitaalam inashauriwa au inatakiwa kinywa usafishe mara ngapi kwa siku?
Ndio. Swali zuri sana.
Kitaalamu tunashauri sisi wataalamu wa kinywa na meno kusafisha kinywa chetu angalau mara mbili kwa siku.
Mara mbili kwa siku.
Angalau.
Angalau.
Na nyakati hizo ni usiku kabla ya kwenda kulala, kwa maana ukisafisha kinywa chako ile ndio jambo la mwisho, na usile tena ukalale, si ndio?
Ndio.
Kwa tunasema tu kirahisi kwamba kusafisha kinywa inatakiwa usafishe kinywa usiku kabla ya kwenda kulala na asubuhi.
Ndio. Asubuhi.
Kwa hiyo hizo nyakati mbili ni ndio nyakati ambazo tunashauri usafishe kinywa, lakini mchana baada ya kupata chakula tunashauri kama utaweza ukasukutua kuondoa mabaki ya vyakula.
Sawa sawa.
Na dokta, kwa asubuhi kipi kimtangulie mwenzie kati ya kula au kusafisha kinywa kwanza?
Swali la mtego hilo.
Kwa wale ambao unaamka asubuhi labda
Ndio.
kipi hapo?
Sasa nadharia iko hivi.
Ndio.
Kama jambo la mwisho kufanya usiku wa jana ilikuwa ni kusafisha kinywa chako vizuri, ukaenda kulala, maana yake utaamka na kinywa kisafi. Unaweza ukapata breakfast, ukamaliza, ukasafisha kinywa chako, ukaendelea na shughuli zako. Maana yake ni kwamba baada ya kupata breakfast, kifungua kinywa, ukasafisha meno yako, utakaa muda mrefu na kinywa kisafi kabla ya kupata mlo mwingine mchana. Wakati ukisafisha meno ukapata breakfast, ukabaki na mabaki ya vyakula mdomoni, ukashinda nayo mpaka mchana, ukaongezea na usiku, inakuwa umefanya tofauti.
Sasa
Kwa hiyo kama utakuwa umesafisha kinywa chako vizuri usiku wa jana, maana utaamka kinywa kisafi, utapata kifungua kinywa, utasafisha kinywa chako vizuri, alafu utaendelea na ratiba zako za siku hiyo.
sasa dokta, tusaidie kwenye kusafisha kinywa. Nilizungumza mara ya kwanza, kuna sisi ambao tunaweka dawa, tunasukutua, tuna brush vizuri kabisa, lakini baadaye tunaweka maji, tunasukutua na kisha kinywa yani ile dawa imetoka kabisa.
Naam.
Utaratibu mzuri ni upi wa kusafisha kinywa katika matumizi ya dawa na mswaki? Hasa mswaki umezungumzia matumizi ya dawa.
Matumizi ya dawa. Swali zuri sana. Yaani leo nafurahi sana Emmanuel na Ken, mna maswali mazuri sana na nadhani watazamaji wetu na wasikilizaji watanufaika sana sana. Kwanza niseme umuhimu kabisa kwenye usafishaji wa kinywa ni namna unavyosafisha kinywa, technique.
Sawa sawa.
Wanakuja wagonjwa hospitali, unamwelezea una shida hii na hii na hii kwenye kinywa, anapata tabu kwamba nasafisha kinywa changu vizuri kabisa.
Vizuri kabisa.
Au dokta, hii dawa nayotumia ni, hebu niandikie dawa nzuri.
Sio nzuri.
Cha kwanza ni kwamba unaweza ukaachieve, ukafikia matokeo mazuri ya kusafisha kinywa na meno vizuri kwa kutumia tekniki nzuri bila hata kutumia dawa.
Naomba urudie tena.
Naomba nirudie. Leo hii naweza nikakuandikia Mwakutopola,
Mwakapotela.
Mwakapotela, sorry.
Au Emmanuel.
Naweza nikakuandikia the best toothpaste in the world. Kaambia bwana katumie hii.
Ndiyo.
Lakini kama utakuwa husafishi meno yako vizuri, ile dawa haitakusaidia. Kwa sababu pale ambapo mswaki haufiki mdomoni utatokea tatizo.
Ndiyo.
Kwa hiyo cha kwanza ni namna ya kusafisha meno yako vizuri. Na unasafishaje meno vizuri? Kwa kufikia kila jino mdomoni, katikati ya meno, pande zote vizuri na kuondoa mabaki yote ya chakula. Sasa baada ya hapo dawa inakuja kukusaidia kama umesafisha meno vizuri kwa kutumia mswaki. La pili kuhusu dawa ni inategemea pia una uhitaji gani kwa wakati huo. Kuna watu ambao ni rahisi meno yao kutoboka. Kwa dawa ambayo tutawashauri ni dawa ambayo ina madini mengi ya fluoride kwa ajili ya kuwakinga na meno kutoboka. Kuna watu ambao meno yao ni mazuri, imara na hayana shida yoyote, lakini wana tatizo la fizi. Kwa hiyo tutawashauri na kuandikia dawa ambazo zinaenda kuaddress hilo tatizo la fizi. Sijui kama nimekupata.
Nimekuelewa vizuri sana. Yeah, nimekuelewa vizuri sana. Na kwa maana hiyo sasa Tuangalie kuna watu ambao wanasafisha kinywa lakini bado vinywa vyao vinatoa harufu. Je, kuna sababu nyingine nje ya kusafisha ambazo zinaweza zikapelekea kinywa cha mtu kutoa harufu?
Ndio. Sababu za harufu kutoka mdomoni zinaweza zikawa na uasili ndani ya kinywa, kwa maana ina originate kwenye mdomo, ama ikawa kwenye kinywa cha mgonjwa hakuna shida yoyote, kwa maana anasafisha meno vizuri, lakini ile harufu ikawa inatoka kwenye mifumo mingine kwenye mwili wake kama puani, ama ana shida ama ugonjwa kwenye mfumo wa masikio, au ana shida ama ugonjwa kwenye mfumo wa koo.
Ndio.
Kwa ikawa kinywani ukafanya uchunguzi hana shida na kinywa ni kisafi, lakini ile harufu ikawa inatoka kwenye njia ya koo, ama kwenye masikio ama kwenye njia ya pua, kwa maana upumuaji.
Ndio.
Kwa hiyo mtu akisikia harufu mdomoni akaja kwetu tukamfanyia uchunguzi na tukajiridhisha ile harufu haitoki mdomoni, basi tutamshauri aende kwenye kwa madaktari wengine, kwa maana kwenye kada nyingine za udaktari akafanyia uchunguzi kuona shida inatoka wapi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Okay, sawa. Kwa hiyo ninyi mna utaalamu wa kutambua kwamba hii harufu haitokani tu kwa sababu ya kutosafisha vizuri kinywa, inatokana na sababu fulani. Kwa hiyo nyinyi ndio mnamwandikia ili aende kwa daktari wa ugonjwa husika ambao huenda akawa anamsumbua.
Yes, inaweza ikawa ni issue inatokana na ENT. Kuna daktari anaitwa ENT, ambayo ni specialty nyingine, anaenda anafanyiwa uchunguzi na anapata huduma stahili.
Ndio. Okay. Sawa.
Lingine tulisema kuhusu watoto. Watoto wadogo wanatakiwa pia wasafishe kinywa chao.
Ndio.
Wanatakiwa wasafishe kinywa kuanzia na umri gani?
Yes, ndio nilikuwa nakuja hapo dokta.
Sasa mtu anamesisitiza pitisha maji bwana kwenye fizi hizo.
Au kiota tu meno hapo hapo.
Kwa ideally ni kwamba mtoto anatakiwa aanze kusafisha meno jino la kwanza likiota.
Ah.
Ehe. Ehe. Si ndio?
Jino la kwanza likiota.
Eh? Jino la kwanza likiwepo linatakiwa lisafishwe lile jino.
Tunamsafishaje sasa huyu mtoto mwenye jino moja jamani?
Na wanakuwaga wasumbufu.
Na kwaga wasumbufu.
Eh.
Actually, kuna vifaa vya usaidizi vya kusafisha
Mm.
kinywa, lakini tunafahamu kwamba akiwa na jino moja maana yake ni kwamba anakuwa anatumia maziwa tu ya mama na anaweza pia asiwe exposed na matatizo ya meno, lakini meno yanavyoongezeka
Mm.
Mm.
anatakiwa sasa mzazi anatakiwa aanze kumfundisha, kumzoesha mtoto kusafisha kinywa chake. Na hapo mkononi kwako una kifaa hichi ambacho kinasaidia watoto wadogo kusafishwa meno yao vizuri.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba tunakuwa tuna uwezo wa mtoto, hata mtoto ambaye ni chini ya miaka 2
Mm.
akasafishwa kinywa chake ndani ya sekunde 30.
Mm.
Mm.
Hii inaitwa U-shaped toothbrush, ni electric, ni mswaki wa umeme.
Mm. Okay.
Kwa akivaa ama akivalishwa mdomoni, meno yote yanakuwa yanasafishwa kwa mara moja.
Mm. Ah.
Sawa sawa.
Tuna button hapa nyuma, unaiwasha, unaona?
Mm.
Kwa
Mm.
Mm.
unapeleka kulia na kushoto mara mbili mara tatu, mtoto anakuwa meno
Inatosha.
Ah.
yamesafishika.
Bwana siseme bwana mtoto wangu mimi ni mdogo.
Haina shida, hata mtoto wa dada haina shida Ken.
Ayo usiseme huyu mbona bado mdogo, vitu vyao navyo vipo.
Wewe pata. Eh. Eh.
Sio kwamba huyu mswaki si utaingiaje.
Eh. Mm.
Dr. Mohamed hapa vizuri ametupa elimu, kwa hiyo tutakwenda kuifanyia kazi.
Eh. Na Ken nakwambia hii elimu ichukue, hata kama sio mtoto wako, hata mtoto wa dada tu haina shida. Unaweza ukampelekea kama zawadi.
Nitakwenda
Sio nipata.
na nifundishe matumizi yake pia.
Eh, ni muhimu. Yeah, kina kama sasa hii okay.
Kwa sababu mwingine unaweza ukampelekea.
Hii inafanyaje kazi?
Yes. Hii hapo unaisikiaje kwenye mkono wako hapo sasa hivi?
Ina vibrate.
Ina vibrate.
Yes.
Yes, ina vibrate lakini inapelekea huu mswaki huwa ni kama vile unavyosafisha kwa mswaki wa mkono, na huu pia hii vibration yake inaruhusu huu mswaki kwa sababu kuna tunaita bristles.
Ndio. Ndio.
ziko kuzunguka hichi kifaa chetu. Kwa hiyo wakati huo ikiwa na mswaki ukiwa unazunguka, ndio ambavyo unasafisha kinywa cha mtoto.
Ndio.
Hilo la kwanza.
Sawa sawa.
Hilo la pili, kwa sasa hivi kuna changamoto kubwa ya watoto kuharibika meno ama kutoboka meno yao. Utakuta mtoto ana miaka 2, 3, kinywa ukimwangalia kinywani meno yameharibika, fizi zina shida kwa maana zimevimba. Kwa hiyo tunashauri sana watoto wadogo wasafishwe kinywa chao.
Ndio. Sawa sawa.
Na dhumuni la kuleta miswaki kama hii ni kwamba kwa ule mswaki wa kawaida utakuta mama analalamika kwamba huyu hataki, anakataa, lakini ukitumia kifaa ambacho kinasafisha meno yote kwa wakati mmoja ndani ya sekunde 30, ina maana hata ule usumbufu wa kumwandaa mtoto asubuhi na shuleni na nini, pale ndio ambapo unakuta wazazi wengi wanakosa muda wa kumcheki na kumsafisha mtoto kinywa.
Ndio.
Lakini ukimwekea hichi kifaa, kwa maana huu mswaki, ukashikilia ndani ya sekunde 30 anakuwa amemaliza na mnaendelea na mambo mengine.
Sawa sawa. Ndio.
Dokta, hiyo kwa kabla mwaka hujaendelea, kwa wakubwa hakuna kitu kama hicho?
Yes, hii ni hichi cha watu, hii mswaki ni wa watoto, lakini kwa wakubwa pia upo.
Upo maana zoezi lile sio mchezo bwana.
Napenda vitu rahisi wewe.
Hapo labda umechelewa, inabidi uharakishe mambo.
Dokta, kuna urembo ambao wanaweka vijana hivi sasa kwenye meno. Kuna mwingine unakuta kama ameweka kama bati hivi, lakini hafati utaalamu kutoka kwa daktari ambaye mbobezi katika hayo meno au uwekaji huo urembo. Kwanza tuambie, ni sawa kufanya hivyo au kuna athari yoyote? Lakini pia nyinyi hapo East Dental Clinic, kwa sababu watu wanapenda pia urembo.
Naam.
So unajua urembo na mambo mengi sana.
Ni kweli.
Mloganzila pale pia kuna mambo ambayo yanafanyika mazuri tu. Umeona? Ninyi kwenu katika swala zima la meno, kwanza ndio ni sahihi kufanya hivyo bila kumfuata ushauri wa daktari? Lakini kwenu pale East Dental Clinic kuna urembo nayo ambao mnafanya?
Kwanza masuala yote ya kiafya yanahusisha mwili wa binadamu, tunashauri kwamba yafanyike chini ya utaalamu wa daktari. Kwa hiyo kama kuna urembo, sababu kuna urembo ambao kiafya unakubalika.
Ndio.
Kwa hiyo kama kuna urembo wote tunashauri ufanyike chini ya mtaalamu wa afya. Na kinywani kwenye meno kuna urembo tunaweka. Kwa wadada utakuta kuna diamonds zile, glitters tunaweka kwenye meno wakitabasamu zinawaka hivi.
Ndio.
Lakini pia kuna urembo wa kupanga meno ambapo kuna waya zinapita za kupanga meno.
Yeah.
Kwa hiyo meno yanaweza kapangwa ili yawe na muonekano mzuri, kwa maana iongeze mvuto na muonekano wa mtu. Lakini meno pia yanaweza kapangwa yasaidie kutafuna vizuri. Meno yanaweza kapangwa mdomoni yamsaidie mtu aongee vizuri, kwa sababu mdomoni ukiwa huna meno au amekosekana, speech, namna ya uongeaji pia inaathirika.
Ndio. Okay.
Ikitokea mtu hana meno kabisa, utasikia atashindwa kutamka baadhi ya maneno vizuri.
Ni kweli.
Baadhi ya maneno, yes.
Pia hivyo hivyo ikitokea meno yamejipanga vibaya sana mdomoni, au meno kuna nafasi katikati ya meno yake, tunaita open bite, mtu anashindwa kutamka maneno vizuri. Kwa hiyo unaweza ukapanga meno ukamwongezea mtu ufanisi wa kutafuna, ufanisi wa kuongea, na pia ukaimarisha muonekano wake.
Sawa sawa.
Yote haya tunayafanya East Dental Clinic.
Ndio.
Tuna panga meno, tunaweka urembo, tunaziba meno, tunasafisha meno, tunauza vifaa kama hivi vya kusaidia meno na kinywa kiwe kisafi. Lakini pia kwenye swala la urembo nadhani pia ulitaka kugusia zile grills, eh?
Wasanii ushaona wasanii, nyimbo za wasanii.
Yes.
Akishaweka tena hataki kufumba mdomo yani. Kama anacheka muda wote hivi, unaelewa vizuri eh?
Sanii, wana mitindo, waigizaji.
Now, hizo grills zikifanyika vizuri, kwa sababu pia ni inaangukia kwenye taaluma ya udaktari wa meno.
Ndio. Ndio.
Ikifanyika vizuri zinakuwa hazina shida, kwa maana utachukua kipimo vizuri.
Sawa sawa.
Zikikaa mdomoni kama unavyosema, unakuta anashindwa kufunga mdomo vizuri kwa sababu ni kitu cha nje umekiweka. Kwa hiyo zina restriction zake na maelekezo yake.
Sawa sawa.
Avae kwa muda gani, kwa sababu ukivaa ile ina maana una alter kidogo namna ambavyo meno yanakutana.
Ndio.
Lakini ni huduma ambayo inatolewa hospitali na East Dental Clinic tunatengeneza.
Sawa sawa. Ndio, mtazamaji usipate tabu. Kwa faida yako leo tumekuletea Dr. Mohamed Halfani kutoka East Dental Clinic, na hawa wanapatikana barabara ya Ali Hassan Mwinyi karibu na Morocco Square. Ukifika pale Faia Tower ghorofa ya 3, atataja namba za simu kwa faida yako. Huenda ukawa unasumbuliwa na meno au kinywa chako kwa ujumla, lakini pia unahitaji kuweka urembo. Unajua sisi mambo ni mengi eh? Basi wafuate hapo, kwa sababu nilimwona mtu mmoja, sio msanii, kama akatafuta bati hivi akazikunja kunja akapachika, akanapiga picha, anambia sasa, unajua bati inaweza kutengeneza kutu pia, inaweza kuleta madhara na hujui imekatwa vipi. Of course ilikuwa ni kama challenge vijana wanaifanya. Sasa mtu kapiga bati afu kapachika, unaona hii ni shida. Watu wanaenda wanapenda urembo, lakini vizuri zaidi kufanya ni kupata wataalamu. Na huduma gani nyingine ambazo pia zinatolewa pale East Dental Clinic, lakini pia si vibaya utatutajia namba za simu. Tutakuwa na mfululizo wa vipindi vya usafishaji wa kinywa kisasa. Najua kuna mambo mengi sana. Karibu sana.
Asante. Kulingana na achievement ya teknolojia ambayo imefikia sasa hivi, sekta ya huduma ya afya ya kinywa na meno tunatoa matibabu mengi sana.
Ndiyo.
Mojawapo ni kusafisha meno, kuziba meno ambayo yametoboka, kufanya matibabu ya mzizi kwa meno ambayo yameharibika sana, ambapo zamani tulikuwa tunayatoa. Sasa hivi hatutoi meno. Option ya kutoa meno sasa hivi ni ya mwisho kabisa. Kwa hiyo tunafanya matibabu ya mzizi, lakini ikitokea jino limetolewa mdomoni ama halipo, tuna matibabu ya meno ya bandia ambayo na yenyewe yako katika ngazi na aina tofauti tofauti. Kuna meno ya bandia ya kuvaa na kuvua, kuna meno ya bandia ya moja kwa moja ambayo tunaita bridge ama crowns ama implant. Hizo ni aina tofauti tofauti za meno ya bandia. Kuna meno ya bandia ambayo huwa tunaweka kwenye mfupa kwa maana ya implant. Jino likitoka linarudishiwa na linarudishiwa hapo moja kwa moja.
Na unatafuna kama kawaida au unasema chakula hiki usile?
Hapana, unatafuna kama kawaida.
Kawaida.
Yes. Matibabu mengine ambayo tunayatoa hapa East Dental Clinic ni upangaji wa meno, lakini pia tunatoa matibabu ya ung'arishaji wa meno. Utakuta meno yana rangi labda ya rangi yake imefifia asili, ama yana rangi ya njano, ama ana meno ambayo ni yana fluoride nyingi, ama fluorosis, ama meno ya kiarusha.
Ndio.
Yale meno yote yanaweza akatibiwa kama meupe.
Sawa sawa.
Matibabu mengine ya meno ni kuweka urembo kinywani. Kwa hiyo matibabu yanayofanyika ni mengi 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 sana.
Sawa sawa.
Na
Ndio. Na mawasiliano?
namba zetu za simu ni 0717 84 54 40. Nirudie tena taratibu 0717 84 54 40.
Nirudie.
Hiyo ni namba kama unataka kuweka appointment, lakini kama ni maswali tunashauri watu wateja wetu waende kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Watatupata Instagram, TikTok, Facebook, East Dental Clinic.
Sawa sawa.
Okay. Na mwaka dokta, kuna watazamaji wetu ambao hawaishi Dar es Salaam.
Naam. Ndio.
Nao vipi upatikanaji wenu au ni mpaka mtu aje Dar es Salaam?
Kwa huduma za maana, kwa maana procedure anatakiwa aje Dar es Salaam, lakini kwa vifaa, kwa maana kama anahitaji vifaa vya usafishaji wa kinywa anaweza akawasiliana na sisi tukamtumia mikoani.
Ndio, sawa sawa. Naam, mtazamaji, huyu ni Dr. Mohamed Alfani ambaye ni daktari wa meno kutoka East Dental Clinic ambayo inapatikana barabara ya Ali Hassan Mwinyi, karibu na Morocco Square, Fire Towers, ghorofa ya 3 hapa jijini Dar es Salaam. Lakini kwa mawasiliano unaweza kumpigia simu 0717 8454 40. Narudia 0717 8454 40.
Mwishoni. Mtazamaji, unaweza kuweka appointment hizo kukutana na daktari ukapata ushauri. Unajua kinywa ni muonekano mzuri pia. Mimi ni Emmanuel Mwakapesela, sana sana Dr. Mohamed, mwenzangu ni Kenny Malila. Marudio ya siku njema yanakujia hivi punde.